Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na ishu ambayo nimetoka kuletea, ishu ya Zuchu kuweza kutupiwa vyupa, makopo, mandala, mashati kwenye jukwaa kule Mbeya. Manake ni kama mashabiki wa Mbeya walimkataa siku ya jana Zuchu. Sasa Juma Lokole tunafahamu yeye waga hamzungumzii kabisa Zuchu, na hiyo ni kutokana na walitofautiana sehemu, so kila mmoja ikabidi afanye mambo yake. Juma Lokole hamzungumziagi kabisa Zuchu. Sasa Juma Lokole jana, baada ya lile tukio kuwa limetokea, kuna posti ambayo aliposti watu wakadai kwamba Juma Lokole hii posti kamlenga Zuchu, ambapo Juma Lokole hakuposti, aliposti kiemoji kikiwa kinacheka sana, kiemoji kikiwa kinacheka sana, alafu akasema kwamba subra ina malipo bwana, anasema wacha nilale zangu mie, alafu akaweka emoji za kucheka sana. So ameposti hiyo emoji ya kucheka, alafu nakuja na kusema subira ina malipo bwana, anasema wacha nilale zangu mie, alafu akamalizia kwa kucheka pia sana, kitu ambacho watu wengi wamesema hii post ya Juma Lokole inamuhusu Zuchu,
Wauni! Kwa nini mnarusha vitu juu ya stage sasa? Ukorofi wao huko. Kwa nini mrushe vitu juu ya stage? Kwa nini mrushe vitu juu ya stage yani?
ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, umefanyaje leo? Mashabiki wamekugeuka, sio kwa mitusi hii aisee. Huyu akaja akasema kwamba hivi Juma Lokole unacheka umepata hii ni alikuwa anamaanisha Pampers, size yako au bado? Juu ukipoteza break juu ya ku anasema eti juu ya kuliwa na vidume inabidi uzitumie. Just caring for you. Anasema zinunue haraka uwezavyo please, usije ukatuchekesha pia barabarani. Yakasa kwamba few roho mbaya tu haijawahi kujenga hata siku moja, ndo maana kina Baba Levo wanakuja wanakupita mafanikio, wewe umebaki kuliwa na wanaume wenzako tu. Alafu akacheka. Yakasa kwamba hapo akashuka stejini mwenyewe. Je, angekuwa amepigwa na kitu si ndio ungeweka kwamba si ndio ungeweka bashi basi. Anasema wasanii wote wamerushiwa vitu stejini, Zuchu kuongea tu kwamba Zuchu kaogopa tu kwa sababu ya usalama wake, ila Mungu alitaka kukuumbua ajue chuki yako ilipofikia. Juma Lokole akaja akasema kwamba nipo kwa mwanahawa, mnaleta mastori gani haya? Anasema hebu acheni upumbavu kuongelea mambo ya kipuzi, mnapenda kupiga watu shoti. Huyo ni Juma Lokole by the way, amekuja na kukanusha kwamba yeye hamgusi Zuchu, hamlengi Zuchu, lakini watu wamegundua hilo kwamba Juma Lokole anamlenga Zuchu. Kwa sababu kwamba ila nakumbuka ulivyokuwa unamchamba Zari au Tanasha, watu walikuwa wanakusapoti sana, ila leo ni unachambwa wewe, pole mwaya. Kwa sababu kwamba labda hao hao uliowazoea vibaya, lakini safari hii kwa Zuchu umeshika pabaya Juma Lokole. Safari hii hatukuachi nyau wewe, umezoea kuandama wengine, safari hii tutakuchomesha na maji. Anasema kwamba hatukupi kwamba safari hii tutakukomesha na maji, hatukupi.
Huyu akaja akasema pia kwamba alijua atasapotiwa maskini, kwa sababu kwamba kumbuka na yeye ni binadamu, punguza chuki ndugu yangu. Duniani tunapita tu, huwezi jua huyu unayemfanyia heka heka sasa hivi ndo akaja kuwa msaada kipindi unaohitaji. Yakaja akasema usikute labda wametuma watu waje kwamba usikute labda wametuma watu waje kuharibu show, wivu tu. Kwa sababu kwamba acha kelele Juma Lokole, shimo lako la nyuma lipo wazi. Wana anasema kwamba utakoma unavyovituma vimuue Zuchu ndo vinamkuza. Mungu wake halali ana ulinzi mkali, Zuchu hawezi anguka kamwe. Kwa sababu kwamba unamchukia mtu ambaye bwana yake ndo anakulipa mshahara, unakula unashiba, unaenda chooni kutwa mara 9, bwege wewe. Kwa sababu kwamba kwa sababu Zuchu kabondwa mawe Mbeya, ndio maana mweka hiyo emoji ya kucheka. Leo nimeamini kweli Juma Lokole una roho mbaya. Elements zote za ushoga unazo wewe. Unajiita mwanaume na unamwonea mwanamke wivu na au unamtaka bwana wake. Kawaambie wanao kutumaga leo mlengwa hujamkuta, umemkuta, kwamba umekutana na majini yake. Kwa sababu kwamba halafu nadhani mara ya pili hii Mbeya wanamfanyia hivi jamani. Kwa sababu kwamba ungetafuta namna ya kurudisha bikira yako kwanza kabla hujaanza kushindana na msichana anayejipambania. Maana wewe hata kwa Mungu hamna msamaha kwa sababu ya tamaa na vitu vya dunia. Ukaamua kujitoa utu wako. Zuchu kakuzidi kila kitu, wewe umemzidi dhambi tu. Unatamani ungekuwa wewe Zuchu, lakini ndo hivyo, haiwezekani. Mpewa apokonyeki. Wewe ulipewa kwamba wewe ulipewa makalio na ukapokonywa marinda. Anasema Zuchu alikujua kama mnafiki, ndio maana akakupunguza. Unajisikiaje kuwa wazi muda wote? Sijui kwa Mungu utajibu nini, maana kazi ya umbea tu hailipi mpaka wanaume wenzio wa kuingilia. Kwa sababu kwamba itakuwa umetuma watu, wewe una roho mbaya. Huyu akaja akasema pia kwamba ila kijembe mbona kama cha dazu hiki. Kwa sababu kwamba sasa si mtumie akaunti zenu mjibiwe. Huyu akaja akasema pia kwamba nani na nini kimetokea, hebu sema hata kidogo tupate chochote kitu Juma Lokole. Kwa sababu kwamba huyu mjinga anasema kwamba unafurahi we mwenyewe, unajiona mjanja kwa kitendo ambacho binadamu mwenzako kafanyiwa. Ndio maana umelaniwa wewe, unakosa vyote hata usongi mbele. Anasema maisha ya watu yanakupa chuki, shindwa pepo baya. Yasa kwamba Juma anasema hatuwezi tukajua ni nani ambaye amekutuma, lakini inavyoonekana wewe unahusika kwa hao watu waliomponda mawe jukwaani Zuchu.